Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Wakazi wa Manispaa ya Morogoro wameomba viongozi kujitokeza kutoa msaada wa barakoa kwa ajili ya watu waweze kujilinda na maambukizi ya COVID-19, ikidaiwa baadhi yao kushindwa kumudu gharama za kununua barakoa hizo kutoka kwa wauzaji mkoani hapo. Wakizungumza na Mwananchi Digital wakati wa kupokea msaada wa barakoa 3,000 mjini hapo, wakazi hao wamesema kuwa kitendo cha mbunge wa viti maalum wa Chadema mkoani Morogoro, Devotha Minja, kutoa barakoa kwa makundi mbalimbali ni jambo linalofaa kuigwa na viongozi ili kuwapunguzia makali ya wananchi kujilinda na COVID-19. Dalivina Msaki na Frank Samson wakieleza namna changamoto wanazozipata baada ya virusi vya COVID-19 kuingia nchini kwa mgonjwa wa kwanza kuambukizwa Machi 16 mwaka huu.
Hatukuwa na barakoa kwa sababu ugonjwa umeingia ghafla. Pili, tulikuwa hatuna mwongozo wote wa kutuongoza sisi kwamba tuvae barakoa. Kwa watu wenye uwezo wote tujiunge tuvae barakoa kwa kuepusha haya maradhi yaliyojitokeza. Serikali nayo tulikuwa tunaiomba ijitahidi naye kuwapa wale wanyonge wasiojiweza kununua hizi barakoa.
Kwa sababu kuna watu wengine wanashindwa kumudu gharama za kununua hizi barakoa, wengine vipato vyao ni vidogo, haupati kabisa yani chochote kwa ajili ya kununua hizi barakoa. Kwa kama kuna taasisi ambao wanao uwezo wa kuangalia wananchi ambao wana hali ya chini kama sisi, wanaweza kuwasaidia kupata barakoa. Ofisi ni nyingi sana, tunaingia tunaambiwa kama huna barakoa usiingie, unatakiwa urudi. Lakini changamoto inakuja kwamba uwezo ni mdogo. Kwa hiyo tunatakiwa, yani serikali inatakiwa iangalie jinsi gani ya kuweza kutusaidia kupata hizi barakoa ili unapopata shida ya kuingia sehemu moja au sehemu nyingine uweze kumudu au uweze kutatua ile shida uliyokuwepo nayo.
Akizungumzia msaada huo, mbunge wa viti maalum Chadema mkoa wa Morogoro, Devotha Minja, amesema kuwa lengo lake ni kuwafikisha vijana wa bodaboda na watu wanaolazimika kuhudumia makundi makubwa ya watu wengi.
Kwa kila mmoja kwa nafasi alionayo, kwa chochote alichonacho, tutoe kwa ajili ya kuwasaidia watu wetu. Watu wanahitaji kuendelea kutafuta riziki, lakini watu hawa wanahitaji pia kulindwa. Tumejipanga kama wa viongozi, kama mbunge, lakini kama mwakilishi wa Chadema. Hatutalinda tu watu wa Chadema, hapana. Janga hili sio la Chadema peke yake, ni la wananchi wote. Kwa hiyo tutakwenda kwa wote, awe ni wa CCM, awe ni wa CUF, awe hana chama, sisi tutazigawa pale kadri ya mahitaji yanavyohitajika. Mahitaji ya wananchi wa manispaa ya Morogoro ni makubwa, kwa sababu ukifika tu kwenye kijiwe unagawa, kila mtu anakimbilia, watu mpaka wanaangushana.
Subscribe Mwananchi Digital.